Welcome to TWF TV, our family TV. Please don't forget to subscribe, share, like, and comment down there. Welcome, welcome, welcome. Hi guys.
Hello people.
Welcome to TWF TV.
Our family TV.
Tumekuja tena With a new topic.
with a new topic. Of course.
Leo tunaongelea mambo mazuri sana, mtazamaji wetu.
Very entertaining.
Yes. Na kama vile tulikuwa last week, tumekuja tena na mambo chungu mzima, yani mambo mingi mzuri mzuri mzuri.
Ni mambo moto moto, mambo fiam.
So guys, last time tuliongelea mambo ya family, tuliongelea kuhusu?
Tuliingilia family kidogo.
Yes, tukaongea kuhusu?
Tukaongea kuhusu mothers and daddies.
Yeah, by the way, last time By the way, last time tuliongea kuhusu Yes.
Kukuja nyumbani. How long they are supposed to be there. Yeah.
Yeah, tulikuwa na mambo kama hayo, kutaka kujua wazazi wanapaswa kukuja muda gani katika familia ya watoto wao.
Na kadhalika.
So tukaongelea, tumeona watu wengi wamerespond. Kuna watu wamerespond
Na wengine wana ask for clarification.
Yes.
What do we mean exactly?
Yes. So guys,
Tutaenda deep into that in the next video.
yes. But before that, But before that, kama huja subscribe,
Please do subscribe. If you're a returning subscriber, you're welcome. A new subscriber, may God bless you.
Amen.
Na musi unsubscribe like
last time. Kuna watu wali subscribe Mtu mmoja.
Kuna mtu, si watu, mtu. Alisubscribe aka unsubscribe.
Akatoka.
But we hope unarudi. We are begging.
So tukakuwa tukashindwa, hey, mbona ametoka?
So please, please guys, subscribe, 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 share, Like and comment.
Subscribe. Yes.
That's what we want to see because we are one family.
And we love you guys. Tunawapenda kwa sababu umetushikilia. Kwanza kitu na kuona ya kwamba kuna followers wanatufollow.
Exactly.
Si jambo rahisi. Na kwa hivyo tunafurahi nyinyi wote ambao mmekuwa pamoja nasi mkitufuatilia. Na sasa leo tumekuja.
And we pray you continue like that.
Yeah, we pray.
And God will continue to bless you.
Yes.
Yeah.
So tunaomba
Straight to the Exactly.
point. Leo tuko na mambo mazuri sana, na jambo la kwanza tunataka kujua. Ama tunataka Yeah, tunataka tuulizane swali.
It's like a question. It's like A question.
Yes.
Kwa nini watu wanaanzana zero? Mmoja akipanda kidogo, anaona mwenye ameacha pale chini ni useless.
Yes guys, kwa sababu hii ni maswali tumekuwa tukiulizwa wakati tumekuwa tukiendelea na mjadala huu wa ndoa, wa mambo ya ndoa. Na kama vile mnajua mjuapo ya kwamba sisi katika hii familia tunaongea sana mambo ya familia, especially mambo ya ndoa, vile inavyopaswa kuishi. Na kwa sababu hiyo tumekutana na watu wametuuliza, wakatuambia tuongelelee jambo hilo na tuulize swali hilo. Mbona mtu wanaanzana from zero? Hamna chochote.
Exactly.
Mnaanzana from scratch. Ndio inasemagwa?
Yeah, from scratch.
From zero. Yeah, mwenyewe mnaingia kwa boma hamna chochote. I remember tuliwaambia Tuliwaambia Vile tuliwaambia tulianza.
Tusahani ni tuwili. Vijiko ni mbili.
Tukaanza, mimi alikuja nikiwa na kijiko moja.
Kasahani kamoja ka plastic, kikombe ka plastic.
na kikombe moja Na karai kubwa ya plastic na kulala kwa floor.
Na kulala kwa
So imagine swali ambalo tumeulizwa na mtu akatuuliza, mbona watu waanze maisha yao namna hiyo?
Alafu Mungu akifanikia mmoja na ameguza ule mwenyewe, ndio araise hiyo familia, sakuwe ndio anasimamia hiyo familia. Instead anageuka mwenzake.
Anageuka. So hiyo ndio maswali tunayo katika siku ya leo. Tuna mjadala huo siku ya leo, tunataka tujue ni kwa nini namna hiyo inafanyika namna hiyo.
So guys, we expect you to comment down there.
Yes.
Tell us what you think.
Yes.
Kama ni poa ama whatever that is in your mind, just speak it out. Tuambie kama ni poa ama sio poa.
Yes.
Yeah.
So guys, tumekuwa na mambo kama hayo na maswali kama hayo, na kwa sasa hivi tungetaka tujadiliane na mgeni wangu, kwa sababu niliwaambia huyu ndiye atakuwa mgeni wangu kila wakati.
Na atakuwa akinieleza kuna mambo yale yako ndani yake, na kama wewe uko na mambo unaweza kutuambia, hata wewe comment hapo chini utueleze, ili tuweze kufahamisha watu zaidi, tuwaambie ni nini inapaswa, ni nini inapaswa katika ndoa wakati umeanza from zero, alafu sasa mmoja wenu amefanikiwa. Mimi nimeshawaiona mtu mmoja walikuwa wamefinyika, hata walikuwa wakonde.
Hata mimi nimeona hiyo.
Walikuwa wakonde kwa sababu maisha yenye walipitia ama maisha yenye walikuwa walianza nayo, walianza zero. Na ni watu wasomi, watu walikuwa wamesoma sana, lakini walianza zero, hawakuwa na job. So wakati waliingia kwa ndoa wakastrain, hata mama alikuwa anaenda kuuza vitu kwa barabara, mzee naye ndio anajaribu kutafuta hata kama mjengo. Lakini siku moja mzee akapata job. Eh? Sasa siku moja alipopata job akawa sasa na cheo, yani akawa ni mtu sasa ako juu mpaka community wanajua ako sawa. Yani ni mtu anaheshimika. Wacha sasa yule bibi yake aanze kumuona kana kwamba si mtu wa maana. So maswali kama hayo inakuja kwa sababu tunauliza ni nini huwa ina happen? Kwani mkiingia kwa ndoa mlikuwa mnaingia kwa ndoa kwa nini? Yaani mlikuwa mna agenda gani? Mna nia gani wakati mlikuwa, we kama ni mzee ulikuwa na nia gani ukichukua bibi yako? Na we bibi ukiingia kwa huyo mwanaume ulikuwa na nia gani? So hiyo unaweza chukulia namna gani?
Me, I don't take it lightly kwa sababu wakati mnaanza zero, mkipanda pandeni pamoja, mkishuka shukeni pamoja.
Yes.
Kwa sababu wakati mlikuwa mnaanza, ukiona mmoja akipanda anaona mwingine ni kama trash, inamaanisha mliingiana kwa sababu mlikuwanga na shida nyinyi wote wawili.
Yes.
Lakini ingekuwa mtu mwingine, ingekuwa kama tuseme wewe ufanikiwe, ungeenda kutafuta mtu mwingine mwenye ulikuwa nadhani ndio wa class yako. Ama mimi nifanikiwe, nianze kukuondokea niende kutafuta mtu mwenye nilikuwa nafikiria ndio wa class yangu.
Of which is
It's not okay.
It's not good.
That one I don't take it lightly. Mi naweza sema kama mnakula shida kuleni pamoja.
Yeah.
Mkifanikiwa sherekeeni pamoja.
Pamoja.
Exactly.
So hata mimi ndivyo naweza sema mtazamaji, kwa sababu ni watu wengi sana tumeona ni hivi watu wamelia. Yaani unasema unasikia hata huyo mume anaanza kuambia bibi yake wewe si wa type yangu.
Exactly.
Unashindwaje wakati akimchukua hakujua alikuwa hakuwa wa type yake. Sasa hii amepata pesa ati ndio anakuwa si wa type yake.
There's this neighbor.
Ama unakuta mtu hakuwa msomi. Yeah? Akisa mliona kama mtu hajasoma, lakini mtu amefika mahali amesoma na ameanza kwenda sasa, akisha asoma anaanza kuwa na interrupt na watu wakubwa, ama ameanza kupata amepata job, na mlianza na kama hamko Ameanza kuwa smart.
Ameanza kuwa smart. Sasa wasichana ama vijana wameanza kumuona sasa.
Ehe.
Anaona sasa huyo au ndio type yake.
Sasa imefika mahali sasa ameanza kuona bibi yake si wa level yake. Yeye ni wa level ingine.
Exactly. Like I was about to say, there's this neighbor of sitaki kutaja majina, neighbor fulani wa mtu najua, a family, a relative.
Yes. Yeah. Usitaje mtu.
The husband akashinda green card. Akaenda ng'ambo.
Ng'ambo.
Akamwachia watoto wawili alikuwa nao na wake sasa mwenye alikuwa amepata. Akamwachia wadogo watoto wawili walikuwa wa previous marriage.
Yeah.
Sasa kuenda ina kamoja kalikuwa kagonjwa. Sasa kuenda US, kumbe alienda akajipanga na huko, alikuwa anatumatuma tu pesa, anatuma akuja akireduce akireduce akireduce. In the process huyo bibi akajua pesa zilikuwa zinatumwa juu ya hawa watoto wengine. Wakati hao watoto wengine walimaliza shule, na hapo na hapo ikakata, akakata kutumanga pesa.
Kutumaga. Na alimsaidia kulea wale watoto.
Now what happened is Now what happened, aliita ule wa firstborn, akamuita US, akamuinvite, akabaki na si kijana ni kwanza hiyo kijana alikuwa anafanya kwa aliajiriwa kwa Safaricom.
Wa huyo mama.
Sasa kijana sasa aliweza kupata pesa zake, sasa huyu mama amebaki na wake na mtoto wake. What happened is venye alikaa kaa aliona huyu msichana mwenye aliitwa Kwa harusi ya baba yake na a white woman. So alienda akaoa mwanamke mwingine huko na akasahau na huyo. So what I'm trying to say is, kama venye watu wanasema kufa makanga, kufa dereva, ni kufa dereva, kufa makanga.
Dereva, yes.
You are one. Juu hata huyo alikuwa amefanya harusi bado huku Kenya. Sasa hiyo mama aliamua either akae ama atoke. Sasa alikaka, then akatoka akaenda.
Kwa sababu sasa
So that's why I'm telling you. Hata kama you are not here, kama mmeamua kuwa one, be one.
You are one forever.
Eh, kuweni one forever.
So mtazamaji wangu, hiyo ndiyo story, hiyo ndiyo mambo yako saa hii. Tumeona wengi, hata hii life kabla tufike mahali tumefika, tumeona wengi. Sasa maswali ndiyo haya tunauliza. Bona ifike hapo? Bona ifike hapo? Na ndivyo tungesoma, tungeomba hata nyinyi mtuchangie, mchangie, mseme bona ifike hapo. Maana ni wengi wanaotutazama na tungetaka kusikia mashauri, kwa sababu ni wengi wangetaka kushauriwa. Wakifika hapo ni nini kinapaswa kufanya, kwa sababu haikuwagi ni jambo nzuri na bado si jambo la kupendeza.
Si vizuri hivyo.
Wakati mmeanza from zero, mumestrain, yani mlimetafuta vitu kama sisi tulianza na bure, lakini tulianza tukiwa hatuna chochote. Na imagine vile tumefika, tulikuwa wakonde, sasa tumekuwa mabonge, tumekuwa watu ambao tumekuwa watu ambao wako sawa.
Tumekuwa big, big people.
So imagine saa hizi alafu mimi niende ng'ambo, ama niende nipate kazi maybe kwa State House, ama nipate kazi kwa deputy president,
Upate kazi mahali pa nguvu.
ama nipate kwa governor, alafu sasa nianze kuona warembo huko, nione, unaona sasa, alafu nione bibi yangu ni kama si wa level yangu, you see?
Na usiwahi ona. Usione, usione.
So nianze kuona kama si wa level yangu. So mtazamaji wangu, tungetaka kujua zaidi ili tunapoendelea, kwa sababu ni mengi sana tunasikia mengi sana wakati tunaenda tukitembea tembea, tunaulizwa maswali kwa wale wanaotutazama.
Exactly.
Wanatuuliza maswali hii, tunasema tutaongea moja kwa moja, yani tutaongea topic hii, tunaongea siku hiyo ingine topic nyingine, hivyo hivyo mpaka tuweze kufika mahali tunaweza kuona ya kwamba kuna mtu mmoja mahali ambako atasaidika.
Yeah, na tukiongea haya tuna expect hata nyinyi mchangie in one way or the other.
Yeah. Yes.
Mtuambie hata nyinyi, what do you think?
Yes.
Mnafikiria aje? Unajua tunaweza kosa kusema point iko na mwingine. Pia wewe changia, wewe viewer.
Lakini mimi nauliza, kwani mtu saa hiyo akioa ndio mtu afike hapo?
Ukivi, eh?
Anakuwa anafikiria nini? Juu imagine mliambiana, mtazamaji, kuna oath, kuna viapo mnakulaga. Mkiona haki nitakupenda, haki sitawahi kukuacha.
It's for better and for worse. So ikikuwa better, be together. Ikikuwa worse, stick together.
Mnakuwa pamoja. Sasa hapo ndio mimi najiuliza, huyu mtu anakuwa na guts za kuambia bibi yake ati you are not my level. Sasa na alikuwa amemwambia ule jamaa tu ama yule msichana tu ama yule mama tu alikuwa ameambia bwanake sitawahi kukuacha haki. Na unajua maneno yale huwa kwa wale watu wakipendana, eh?
Sitawahi kufanyia.
Ni maneno mazuri, lakini sasa unakuta ya kwamba mtu ameenda amekuwa Yeah, sasa hata kutembea.
Unamkosea maana kabisa. Unamuona hata afai kwa maisha yako.
Hata kutembea unatembea makinya step kama 5 mbele, hutaki uendanisha na bibi yako,
Si ndio? Alafu hiyo time wakati mnapelekana na bibi yako, unasikia hata aibu au bwana yako. Unaona ni kama hakufai. Alafu unakaa ukimuona, hiyo ndio unakaa ukimuonea mistake. Akisneeze kidogo ni mbaya.
Maji ni maji. Na wakati tulikuwa hatuna kitu, kamkono, kamkono, yani tunaenda tu tukiwa mabega.
You are always together.
Unaona tuna mabega, lakini saa ile mimi nimekuwa mpaka gari yenye ninatembea nayo. Sasa naona
Na by the way, unaona hii kitu, wanawake wengi sana sana ndio wanafanyanga hivyo. Ukishakuwa upate ati wewe kwa kazi yako, tuseme uko kazi, umeajiriwa, unapata kama 50,000.
Yes.
Bibi yako anapata 55. Si mingi. Hizo tano juu.
Yeah. Ndio hiyo.
Anakukalia karibu hapa.
Anakaa kama
I speak as a woman. I am a woman and I know what happens.
And you have experience. Yes.
Na ninajua chenye kinafanyikanga. Wanawake ndio tunakuanga na kiburi. Mwanaume anaweza kuwa akisaidia nyumba yake mwaka mzima.
Ama miaka 10. Lakini wewe siku 2 peke yake, bwana kama hana kazi ama uko juu yake kidogo akwambie lisha watu miezi tu 2, inakuwa mountain.
Na ujue hata ninashangaa kwa sababu mtu akiwa tu
Unaona ni kama na yeye na wewe umeishi kupeana chakula miaka hiyo yote ama
imagine, alafu unakuta hata maongeo huchange.
Si ndio?
Yaani vile ulikuwa unaongea ukiwa soft, sasa tujue uko mbele yangu, unakuta sasa hata matusi, maongeo mazito mazito.
I know of a woman, I know of a woman, bwana yake alifutwa kazi. Alikuwa mtu mkubwa sana kwa serikali. Akafutwa, kukakuwa na mix up somewhere, akafutwa kazi.
Yeah.
Na yeye bibi akaajiriwa akiwa secretary pahali. But boss wa bwana yake ni yeye alifuta ule mama ndio atengenezee, I mean, alifuta ule mbaba ndio atengenezee bibi ya huyo mbaba pahali watakuwa wanapatania. Akampata, akamtafutia mahali atakuwa secretary.
Yeah.
Ule akafutwa kazi. Walikuwa na shamba, walikuwa nao, walikuwa wanaonga analipa, wanalima melon. Sasa huyo mwanamke aliambia bwana yake aende akalimange melon. Huyo mwanaume nakumbuka aliguza gari huyo mama siku moja.
Imagine.
Aligongwa na handbag ikatokana.
Oh, imagine mtazamaji.
Akikuja kukaa kwa dining table kukula na pamoja kama familia venye walikuwa wamezoea. Yeye anarushiwa tu kasahani kanasonga hivyo.
Imagine.
Anaambiwa aondoke ama bibi anajiondoa na anasema ameshiba ameenda. Sasa kuonyesha watoto na hata msichana wa nyumba, mnamuonyesha huyu mtu anafaa kudharauliwa.
Imagine sasa mtazamaji mkiwa mmefika kiwango hichi. Niliona hata mimi mwingine alionyesha mpaka watoto, anaonyesha watoto kudharau baba yao. Juu mama ako sawa, mama ako na anashuka anakuja na gari, gari ya maana.
Which is not right. Exactly. Na tena kuonyesha, unaona mama kuonyesha watoto ati yeye ndio analeta kila kitu, baba hakuna kitu anafanya. Watoto wanaenda kudharau baba yao.
Ya mzee.
Ati baba yangu anunuangi anything.
Na ujue mzee, na ujue.
Yet wakati alikuwa na kazi, aliwafanyia everything. So what I am trying to say is, number one, men should be respected.
Oh yes.
Men should be respected.
Yes. Yeah.
As a woman, wacha kufurahia hiyo. As a woman,
And also women should be respected.
Exactly. I was to come there.
Because they are wamebeba mambo mingi sana. Na kwa hivyo hata akisema hivyo, na mimi kama mwanaume, wanaume mheshimu mabibi zenu, maana ni watu wa maana.
Exactly.
Mmoja ati kwa sababu wewe umesoma, bibi yako hajasoma, umepata kazi, udharau bibi yako na alikupenda hata kabla huna kazi. Ati kwa sababu hajasoma unamdharau.
Exactly.
Ni vibaya sana, hadi sio vizuri hata mbele za Mwenyezi Mungu.
Tena sana.
Kwa nini? Sababu ulimpenda akiwa hajasoma. Na sasa wewe umesoma na umepata kazi. Umeenda ukapata kazi ya juu. Eti kwa sababu bibi yako hajasoma unamdharau.
Na anakuitisha.
Si ungemsomesha hata bibi? Si ungemsomesha tu na yeye mkue level moja, badala uone wengine wamesoma huko, uanze kudharau huyu juu ya wengine.
By the way, inasemekananga, instead ya macho yako kuona nje, tengeneza chenye uko nacho ndio mfikiane.
Yeah. Si ndio? Si ndio? Yeah.
So,
So mwiroreri witũ ama mtazamaji wetu, hiyo ndio tuko nayo siku ya leo na ndio tutakuwa nayo tutakapo tukiendelea. Tutaka kujua mambo mengi, tutaka kujua leo tulikuwa na hiyo na tutaenda tukijua mengi. Hiyo ndio maswali ambayo tumeulizwa sana. Ndio tulikuwa tunataka kuchangia kidogo na sisi na nyinyi, tungeomba kwamba mahali popote mliko, mkiwa katika nchi yetu ya Kenya, nchi za ng'ambo, wherever you are, mkiwa mnatazama video hii, tunaomba hata nyinyi muweze kuchangia hapo, maana ukichangia kuna wengine pia wale wanaotutazama wanaona, na maybe wao kuna wao wako katika hiyo hali, maybe mabwana zao walienda wakapata pesa.
Exactly. Exactly. No, wengi by the way, tukaruhusu watu waongee, as in tulete watu kwa hii platform, utasikia watu wengine wakiongea, hakuwa na hiyo nafasi ya kuongea, wakipewa hiyo nafasi waongee, utashtuka.
Yeah. Na tutawaleta, tutajua, unajua kuna watu wako wengi sana, tutawaleta, tutatengeneza hiyo ili mwenye ako na mambo kama hayo akuje ndio atuelezee.
Tutawaleta. Tutatengeneza hiyo platform ya kuinvite watu. Atueleze vizuri.
Kama ungetaka kushauri watu, tunaukaribisha wherever you are, tuweze kushauri watu katika nchi yetu ya Kenya. So tumalize.
Na hiyo kidogo, hiyo ilikuwa tu ya leo.
Yeah.
Tukiexpect kwamba hata nyinyi mtachangia in different ways.
Yes.
Mtuambie maoni yenyu.
Na kama you have such a case, kuja utueleze, kwa sababu kuna mambo mingi, kuna mambo mingi.
Kuja utuelezee. Ili tuweke haya mambo wazi.
Hii ni channel ya kuweka mambo wazi. So sisi ni kuleta, ni kukuja kuambia there is this, this, this and that.
Yeah. Na bado kuna tumitu twingi, tuna tumambo twingi.
Na wewe comment, comment hapo chini.
Yeah, kuna tumambo twingi.
Every time we post something, listen to it. Tuandikie hapo chini what you were supposed to say, point yako pia tuandikie, kwa sababu kuna mambo mengine yenye sisi wenyewe hatujataja na maybe it is in your mind.
Yeah. Yeah.
Speak it out.
Na ombi letu kubwa sana ni familia iwe thabiti.
Exactly.
Ombi letu ni ya ama nia ya kuleta mambo haya ni familia iwe thabiti na watu wajue kuvumilia.
Na watu wajue kuvumilia. Tuangalieni akina shosho zetu na maguka zetu.
Imagine walikuwa wanakaa miaka wakiwa.
Waliishi miaka na miaka.
Kwanza kuna mama yangu mkubwa najua nitamleta siku moja, amekaa zaidi ya miaka 50 na bwana yake, zaidi ya miaka 50. Tumeona wengine hata kwa media tunaona watu wameishi miaka karibu 70 wakiwa pamoja, hawakuachana. Sasa sisi watu wa millennial na Gen Z nini inatukura? Mtu akibarikiwa kidogo ameshatoroka bibi yake, bibi yake
Kwanza siku hizi exactly. Sijui kwa nini, sijui kama ni masomo imekuwa mingi. Watu wanasoma sana, inafanya hata marriage hazisimami.
hata tuna ama ni
Siku hizi unasikia mtoto wa mtu amefanya harusi ya kifahari kubwa kubwa.
Imagine ama mtu amekuwa tu celeb.
Within 2 years they are not even together.
Imagine mtu amekuwa celeb, celeb anaenda na sasa anataka kutafuta celeb mwenzake, na badala ya kuwa celeb aendelee kuwa celeb zaidi na bibi yake, wameachana.
Celebrity ndio hao.
So those things ndizo tunaongelelea siku ya leo na tutaendelea kuliziongelelea, lakini kwa leo tungeomba tufike hapo, na tunaamini ya kwamba tutaendelea kujadiliana na kudiscuss haya mambo, na tutakapoendelea hivyo tutaona kwamba watu wengi watajitokeza na tutaweza kuona, kusikia na kujaribu kutafuta suluhisho.
Exactly. Yeah.
Ni nini tunaweza fanya? Tuwezi tafuta suluhisho yote kamili,
Na tusaidiana na nyinyi pia.
lakini idea yako moja, yetu moja, inaweza saidia mtu ambaye ako katika hiyo hali.
Ya ule mwingine.
So God bless you so much.
Exactly.
Wewe huja subscribe, tunataka kukumbusha tena.
Please subscribe, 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 share, comment, na like, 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 like.
Please subscribe. Yes. Yes, thank you for watching us. Tutaendelea kuwa pamoja katika jina la Yesu. Thank you, thank you, thank you.
Amen. Be blessed.
Yes, amen. Wow, thank you for watching our channel. Don't forget to subscribe. God bless you, God bless you, God bless you, and God do you good.